Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Babangu simjui. Kwa hiyo hata ningesema labda Msafiri Shabani na mpromo mtu ambaye sijawahi kumuona, ni haki yangu kumpromo mama yangu kwa sababu nimemuona kwa macho yangu na mwenyewe. Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, lakini sio kigezo cha kuninyima nafasi ya kuchangia mwenyekiti. Asante sana.
Habari ya siku.
Salama mambo.
Pengine kwa majina, wewe unaitwa nani na unatoka wapi na umekuja kuwasilisha kundi gani hasa?
Kwa jina langu naitwa Msafiri Mwajuma Mariamu, natokea Dar es Salaam, kata Mabibo, mtaa wa uwanja wa Fisi, yani mtaa jitegemea eneo la uwanja wa Fisi, ambapo ndo tunatokea kule kwa Waswahili kabisa, ambapo mnaita squatter area, yani sisi vichochoroni, maji machafu, ni vitu vya kawaida kwetu. Nimekuja kuwakilisha kundi la watembea kwa miguu ambao tunaishi huko mtaani. Sikuja hapa kuwasilisha chama cha siasa wala sikuja hapa kuwasilisha taasisi hii. Nimevaa haya ma t-shirt ni ya msaada. Tukiendaga huko sometimes tunaalikwa huko, basi unakuta watu wanawagaia t-shirt. Kwa hiyo isinukuliwe kwamba nimewakilisha taasisi fulani.
Wakati unajitambulisha, sio hapa peke yake, hata Dar es Salaam kwenye ule mkutano mwingine wa wadau, lakini hapa baada ya kujitambulisha mbele ya kamati majina yako, watu likaibuka shangwe sana. Pengine hebu niambie kisa hasa cha kuamua kutumia majina ya
Mimi naitwa Msafiri Mwajuma Mariamu, na labda nikwambie tu kwamba natambulika kitaifa, yani uraia wangu unatambulika kwa jina la Msafiri Mwajuma Mariamu na sio Msafiri huyo mzee ambaye niliwahi kutambulishwa na mama.
Mwajuma Mariam.
Labda mtambue nyinyi binadamu kwamba siku zote mtoto anatambulishwa baba, atambulishwi mama. Kwa hiyo baba ni mzazi ambaye unatambulishwa. Mimi Mwajuma ni mama yangu na Mariamu ni bibi yangu mzaa mama.
Kwa hivyo Mwajuma ni mama na Mariam.
Yes.
Pengine nini kilipelekea kuamua kutumia hayo majina?
Nilipelekea kwa sababu niliamua. Afu pili, nina haki ya kuchagua. Nikifika umri wa miaka 18 na haki ya kuchagua. Nilimwangalia nani alikuwa yuko karibu sana na mimi na nilimwona mama. Kwa hiyo upande wangu nikaamua kumsupport mama. Unapotaja jina la babako maana unampromo babako. Sasa unampromo mtu ambaye alikuwa na benefit na wewe. Lakini kwa mfano mimi mwenyewe nina watoto wasiopungua sasa hivi wanne, na mimi watoto wangu wanatumia majina ya mama yao na mwisho la kwangu. Kwa sababu pia nina hii swala la kutumia majina ya ukoo, unatumia ukoo wa mtu ambao hujawahi kumuona. Kwa hiyo nina watoto na watoto wanatumia majina ya mama zao na la kwangu la mwisho. Na nimepata changamoto kubwa sana kwenye lita pale napoendaga kuandikisha majina ya wanangu kwenda kuchukua vyeti. Wao tunataka jina la ukoo, naambia ukoo wa nani? Mimi ndio mzazi wa huyu mtoto. Kwa hiyo huyo mwenye huo ukoo mnamtaja, labda nimchukulie labda Kasui au ukoo unaitwa Merere. Au sio bwana? Make Merere ni ukoo wa bibi yangu. Kasui ni ukoo wa mama yangu upande wa babake. Unataja Kasui, mimi Kasui sijawahi kumuona. Sasa unanilazimishaje nitumie ukoo kumuita mwanangu ambaye mimi huyo mtu simjui? Kwa huyu mwanangu mimi natumia jina langu, huyu ni mama yake. Huyu ni mama yake. Kwa mfano na mtoto mimi anaitwa Magufuli. Umeona bwana, anaitwa Magufuli Pendo Msafiri. Si umeelewa? Magufuli ndio jina nililolipenda mimi nikampa mtoto. Pendo ni mama yake mzazi wa huyo binti nani wa mtoto. Mimi ni baba yake. Lakini pia na haki ya kutengeneza ukoo wangu, tutaendelea kutumia ukoo wa mtu mpaka lini? Kwa hiyo ukoo wake huyu mtoto utaitwa Msafiri. Kwa hiyo kama mnatafuta ukoo, ukoo wa mtoto huyu Msafiri, ili na mimi niendelee kuwepo duniani, ila na yeye akikuwa na hayo haki yake ya kuchagua ukoo wake, mimi nitaendelea.
Wewe ungependa kwamba Usafiri uwe ni ukoo wako, ukoo mkubwa?
Ndio manake sasa nitatengeneza lini? Kila siku na promo ukoo wa mtu? Hapana, yeye aliwezaje kutengeneza ukoo wake na mimi nishindwe kutengeneza ukoo wangu? Umefika umri na mimi nakwenda kufa, nibaki jina langu ukoo wa Msafiri, ukoo huyu Magufuli ukoo wake ni Msafiri. Kwa Msafiri abaki duniani.
Na pengine haya majina uliamua lini hasa kuyatumia?
Yani mimi nilianza kugombana na mamangu tangu niko mdogo, tangu shule. Yani ananianzisha darasa la kwanza, nikamwambia kwa nini usiniandike Msafiri Mwajuma Mariamu? Kwa hiyo mama alitumia nguvu yake kwa kipindi kile, nilikuwa sina mamlaka kwenye katiba, sina haki ya kuchagua. Si umenielewa? Kwa niliacha katiba hiyo.
Kipindi kile ulikuwa unatumia jina jingine.
Walikuwa wanatumia, aliniandikishaga jina la mtu mmoja anaitwa Shabani Kamona. Yani alikuwa anaitwa Shabani Sulemani Kamona. Kwa hiyo jina alilokuwa anatumiaga shule ya msingi lilikuwa linaitwa Msafiri Shabani Sulemani Kamona. Umeona bwana.
Baadaye nilipofika umri wa miaka 20 nilimwambia mama, sasa ninaachana na hilo jina ambalo wewe ulilipendekeza, ndo nikarudi kwenye eneo hili.
Na ilikuwa ni lini hasa kipindi hicho?
Ni muda mrefu sana nilianza kutumia jina hili.
Una kumbukumbu pengine ilikuwa ni mwaka gani?
Sana, yani muda, ni kumbukumbu zimenitoka.
Zaidi ya miaka 20.
Zaidi ya miaka 20, ila limeanza watu wanashangaa sana nikitumia kwa kipindi hiki cha mwishoni. I think naamini sasa hivi kutakuwa na watu wengine wamegeni sasa na wao wanaweza kutumia majina ya mama zao.
Jina ya mama.
Eti wananiambia kwa nini usitumie jina la babu yako mzaa mamako au mjombako? Naambia mimi ndo alonizaa. Mimi alinizaa huyu.
Hebu niambie sasa reaction ambayo umekuwa unaipata kwa watu ni reaction ya namna gani?
Watu wanaona kama ni uongo, kama katuni vile, watu wanadhani mimi natania. Mimi siko kwenye utani, mimi niko serious. Yes, hata sasa hivi hapo ukichukua Tigo Pesa hapo ukifanya kama unatuma muamala au unaenda kaangalia kitambulisho changu cha NIDA kinasoma hicho. Nimebadilisha dokumenti zangu zote, imebaki leseni tu ya udereva nayo natakiwa naenda kuibadilisha.
Kwa leseni yenyewe bado hujabadilisha.
Leseni sasa ni kuna zile taratibu lazima uzifuate. Kwa hiyo niko kwenye process za kubadilisha leseni.
Nataka tu unipe reaction baada ya kumwambia mamako kwamba bwana mama ninatumia jina hili hapa.
Mama mara kwanza alishtuka akashtaki. Nikamwambia usishtuke, kwani wewe umeniokota au Muhimbili ulifanya change kota? Na akasema hapana. Sasa hofu yako nini? Na haki. Hivi mimi na haki ya kumpenda anayemtaka kati ya wazazi wawili. Nina haki ya kupenda wote wawili na nina haki ya kumpenda mmoja kati ya hao wawili. Mwenye kazi kubwa siku zote duniani watu wengi hawajui ni mwanamke. Mwanamke huwa anapenda mbili. Mwanamke anampenda baba na anampenda mtoto. Anampenda baba ili baba aweze kumpenda nani? Mtoto. Si umeelewa eh? Na anampenda mtoto ili mtoto aweze kumpenda nani? Baba. Yaani kati mwanamke ni kiunganishi. Si umeelewa? Ila baba anampenda mama, anampenda mtoto kwa sababu apete mapenzi kwa mama. Na ndio maana mama yoyote akionyesha mapenzi moja kwa moja kwa mwanao utasikia unaona unavyompenda mtoto wako. Yaani wanaume tuna wivu hadi kwa watoto wetu. Unaona unavyompenda mtoto wako? Kila kitu unamsikiliza mwanao. Umeona eh? Si umeelewa? Lakini mama hajawahi kusema hata siku moja kumwambia baba unampenda sana mwanao ndio maana anakuwa jeuri. Hakuna. Utasikia tu baba nani? Mtoto tusimpende sana hivyo. Si umeelewa? Lakini baba anapelekaga shutuma. Kwa hiyo baba ana wivu. Kwa hiyo kazi ya mama ni kupenda wote wawili. Lazima ampende baba ili baba apende mtoto. Na lazima ampende mtoto ili mtoto ampende mama. Akionyesha mapenzi kwa baba, kwa mtoto akayanyima, mtoto anamchukia baba. Ila mtoto achukii mama. Na mama huyu huyu akionyesha mapenzi kwa mtoto, baba anaweza akaua mtoto. Hujawahi kuona wanaume wanachinja watoto wao?
Pengine hii sasa reaction ambayo umeipata hapa wewe umeipokeaje? Na pengine ni mara ya kwanza unapata reaction kama hii au mara ya kwanza ilikuwa?
Mimi wala sijishtuki, ni tangu nilivyoanza mpaka sasa hivi ni vitu vya kawaida. Naona jamii itakubali tu taratibu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.